So dakta, hujambo mwanaspoti popote ulipo, karibu sana katika Darubini Wikendi Michezo. Mimi ni Art I Lemoka na moja kwa moja tuanze na timu ya Kenya ya Defence Forces ya wanaume ilishinda Kenya Forest Service seti 3-2 kwenye mechi ya kusisimua ya michuano ya mwondoano ya ligi kuu ya mpira wa wavu iliyoandaliwa katika ukumbi wa Kasarani, Nairobi. Timu ya DCI ya wanawake pia iliandikisha ushindi wa seti 3-1 dhidi ya Nairobi Prisons.
Timu ya KDF ilinyakua seti ya kwanza na ya pili alama 25 kwa 18 na 25 kwa 20. Katika seti ya tatu na ya nne, Kenya Forest Service ilitamba na kuandikisha ushindi wa alama 19 kwa 25 na 21 kwa 25, huku mechi hiyo ikiingia seti ya tano ambayo KDF ilishinda alama 17 kwa 15.
We are proud because although hatujakuwa pamoja sana kwa mazoezi, lakini ile coordination tumekuwa nayo kidogo imetusaidia. Na challenges mingi, challenges ziko kwa volleyball because is a team sport, na ukipata mwenzako mmoja anakosa kufanya ile kitu lazima italeta shida.
The first two sets tulikuwa tumeconcentrate mzuri, but kidogo the third set tuli lose concentration kiasi, but tulijicompose na tukarudi kwa game. Coaches alituita after zile timeout mbili pale, akasema guys, hakuna haraka, tucheze tu simple volleyball, to receive, tufanye side out, to make point. Ile kuexecute zile points ndo muhimu.
KDF na KFS zitamenyana kesho katika uwanja huo huo katika mechi ya marudiano.
Game kwangu naweza sema haikuwa mbaya, although nime lose 3-2. Coming down from 2 sets nil, naweza sema nimejaribu and I still have another chance.
Washindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya bara Afrika baina ya vilabu Kenya Pipeline walilemea Posta Bank seti 3-0. Timu ya DCI ilishinda Nairobi Prisons seti 3-1. DCI na Nairobi Prisons zitamenyana kwenye mechi ya marudiano ya michuano hiyo ya muondoano kesho. King'ori Mwangi, Darubini Wikendi.